Hebu spell hiyo jina.
Hii ya akina Koto na asikii. Si huyo asikiangi, Koto na asikiangi.
Dichotomous key.
Hata tunamjuanga tu.
Dichotomous key.
Eh, asikiangi. Hiyo nao ni ukweli.
How are you? Fine.
Asikiangi. Hiyo ni shida yake tu.
Nimesema upronounce.
Si ndio hiyo pronounce.
Pronounce the word dichotomous key.
Eh, asikiangi. Huyu asikiangi. Huyu asikiangi. Sema hiyo jina hiyo.
What is he saying?
Sawa, jina ingine ni microgenetic.
By the way, hiyo kitu inakuanga mzuri sana.
Spell.
Kwanza microwave ukiweka tu vizuri mahali hivi inachemshanga chakula vizuri sana. Umefanya vizuri kunikumbusha microwave.
Hatuko kwa microwave.
Si umesema micro sijui nini microwave. Hapa imesema microphone. Unajua hiyo microphone iko na microphone mingi. Kuna microphone, microwave, micro kinini na micro micro.
Sasa nataka useme microgenetic.
Hmm? Eh, by the microphone na generator zinakuanga vitu mbili hivi zinatumianga stima sana.
Microgenetic spell.
Lakini sasa generator ndio inaletanga stima na kando na stima.
Unaelewa Kiswahili?
How are you? Fine.
Eh, si ndio hii tunaongea?
Na English?
Hapana, English inanisumbuanga. Maybe ongea Kizungu. English ni ngumu.
What are you saying?
Sawa.
But English haikuangi rahisi. But Kizungu ni soft sana.
Umeiva?
Ah, Kizungu.
Mm.
Ah, I know, I know. Me talking all English.
Okay, I told you to spell the word microorganic.
Hmm?
Spell the word microorganic.
Microphone ganis. Gani kama nini?
Microorganic.
M B C U A O V
Mm.
What are you saying? What are you saying?
U 2 8 16 na D.
What is he saying?
Hiyo iko sawa.
Ulikuwa una spell?
Eh,
Ulikuwa una spell jina microorganic?
si ndio hiyo? Ama nimespell nini? Ni nini nimespell? Si ni hiyo?
How are you? Fine.
Hiyo ni jina ulikuwa una spell?
Eh, si ni jina. Si hizo namba na letters zikikuja pamoja zinaleta jina. Simbo. Kitu vitu ndogo ndogo zinakusumbua mtu.
Eh, hiyo ndio English ulikuwa una understand.
Hiyo si English, mimi English niachana nao. Kizungu ndio najuanga. Eh, we, English ni ngumu.
Kwani kuna tofauti gani kati ya English na Kizungu?
Bas, umekuja vizuri. Tofauti ya English na Kizungu ni Kizungu inakaribia Kiingereza.
Mm.
Si unaona?
Mm.
Kizungu inakaribia Kiingereza. Alafu English ni ile inakuanga kwa mtihani.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
English inakuanga kwa mtihani. Kizungu ni same na Kiingereza. That's why mimi napenda hiyo.
That's why unapenda Kizungu.
Mm.
We, kali.
Ni kali sana.
Sawa, asanti. Lakini
Feel free, ukiwa na swali nyingine. Come here.
Lakini hiyo dhao sikupe.
Ah, hiyo lazima utanipea. Ama tukosane, hiyo lazima utanipea. Uweze niuliza maswali mengi hivyo na
Sasa si hakuna hujapata.
How are you?
nimetarajia hiyo 1,000 nisaidie.
Fine.
Nipe.